Katika ibada zetu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Unaweza kuja kwa kanisa hii tu ujaribu Mungu uone kama Mungu atakutendea. Labda umepitia shida mbalimbali, unapitia matatizo usiku, unaota ndoto mbaya, masturbation, wanaume wake wa kiroho na wanaume wa kiroho, kukula nyama za watu, kukaa maisha ambayo hujui. Umehangaika na kazi, kuteseka. Wachai wamejaa ushago, hata huwezi fanya kitu. Sio karibu tu tuame pamoja katikati ya wiki, Tuesday and Thursday na Sunday pia ibada kwa jina la Yesu Kristo. Na tutazungumzia tu habari za uongozi, Judges chapter 11 verses 3. Habari za mtu ambaye anaitwa Jephthah. Nani ako na mic? Shika hii. Judges chapter 30. Shika mic vizuri, acha kulalisha mic tafadhali. Shika mic hivi. Judges chapter ngapi? Chapter 11 verse 11 1 2. Asante Yesu. 11 3 to 9.
Inasema, ndipo Yefta akamkimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu.
Ehe.
Na watu wa mabaraduli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye.
Ehe.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Acha nisome 7. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoa katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Verses ngapi? 8. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Mwisho nasema 9. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mtanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Yule ambaye walifukuza katika boma, katika ukoo, yeye ndiye alikuwa na uongozi ndani yake. Mtoto wa mama ambaye alichukiwa, na ya kwamba ilisemekana ya kwamba huyo mama ya Yeftha alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa yani ni kahaba. Huyo mama ambaye alikuwa ni mama yake Yeftha. Yesu asifiwe. Sasa wakati shida ilitokea na wakati mambo iliharibika, maana watu walitoka mahali wakuje kunyang'anya hao watu urithi wao, wakuje kuchukua mali yao. Na wale watu wakatafuta, yani ni kama yule mama mwingine huyu alizaa watoto ambao hawana kitu. Lakini nataka point hapo iko hapo, wakati mtu walifukuza huyu mtu, si walisema ati familia yao ati amezaliwa na kahaba, wakamnyang'anya mashamba yote, wakamnyang'anya kila kitu. Unajua nikiongea hivyo narudi kwa akili yako vile mwenyewe wao unajiona kwamba pastor unaongea nini, ya kwamba angalia background yangu vile iko, angalia kwetu vile kuko, sasa nitaongoza vipi? Wacha kuongoza, hata hiyo kazi yenyewe sina, hata hiyo biashara sina, nitaongoza vipi? Maana hivyo ndio unaweza kuwa unajiuliza naongelea habari gani. Nataka uelewe kwamba katika habari za kubariki, Mungu angalii mazingira, na angalii unatoka wapi, na angalii uko katika situation gani. Ni kufumba na kufumbua tu, mambo ina change. Ni kufumba tu kufumbua tu macho tu, mambo inaendelea vizuri. Sasa Jephthah alikuwa ni mtu ambaye alionekana katika ile jamii ametoka ya kwamba ni mtu ambaye yani hana maana kwa ufupi. Hata wendo alifukuza mama yake. Maana yule mama aliamka na akaambia Jephthah ya kwamba wewe ni uzao wa mwanamke kahaba. Na ya kwamba huwezi ukarithi hapa. Wakachukua mashamba yake, wakamnyang'anya nyumba yake, na akakimbia akaenda nje ambaye inaitwa Tob. Bible inasema wakati alienda kule, alienda kutafuta Mungu wa Ibrahimu, Isaka. Nyota yake ikang'aa kabisa.
Nyota yake ikakaa vizuri. Nataka ushike point hapa. Saa zingine mateso ambayo unaweza pitia katika life, huenda ni uongozi uko ndani yako na kusumbua. Huenda ni vitu ziko ndani yako ambazo shetani anazizuia zisiweze kulipuka. Wale watu wangejua ni nani ambao wanafukuza katika boma wangemfukuza. Wale watu ambao walimchoma Yesu wangejua na watambue Yesu ni nani, hawangemfanya vile walimfanya. Ha? Basi Yeftha akaenda na akakaa huko na akazidi kubarikiwa na kuendelea na nyota yake ikang'aa. Na nataka nikwambie kitu, naona hapo ulikataliwangu hapo tu. Hapo ndipo utarudi na utukufu mkubwa mpaka watu washangae. Ile village mimi nilikuanga na nalisha ng'ombe huko nakaa huko. Saa hii vile nilitafuta Yesu Nairobi, sirudiki huko kama mtu ambaye alikuwa analisha mbuzi huko. Sirudiki huko kama kwanza nikifika hata kwa mwezi nakaanga VIP. Sikaangi huko. Lakini kitambo mimi ndio nilikuwa napewa kibarua na naenda kufyeka fyeka huko kule watu wanakaa. Na nalipwa 100. Lakini sasa nakaa zile viti zuri huko mbele. Sirudi vile nilitoka. Naelewa hapa. Nilikuja nikatafuta Mungu wa Daudi Nairobi, Mungu wa Ibrahimu. Sasa katika ile village walinikataa, katika ile village niliona mateso, katika ile village ambayo nilitesekea huko, katika miaka michache katika mji wa Nairobi na kung'ang'ana kutafuta Yesu Kristo, Yesu ana change maisha, ana change mambo yako. Unapowarudia waone utukufu wa Mungu. Na mimi hivyo ndivyo nakuombea mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe usione ya kwamba kukaa Nairobi ni bure, usione ya kwamba kuja kanisani ni bure. Na kuambia huko walikungojea na unangojeanga urudi kwa mfuko, ukirudi ushago utarudi ukiwa ndani ya kitu imekona vioo za black, utarudi na kitu ambao utakuwa unashangaza watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hey!
Amen.
Mimi ninapokuhubiria na kuhubiria kitu ambao nimeona Yesu akifanya kazi. Hivyo ndivyo alimwambia, wewe ni mwanamke kahaba, toka hapa. Na akafukuza na akaenda. Mungu akainua maadui, akafanya wale watoto ile mama useless. Wale walitambulikana wakakuwa saa, unajua, na niliongelea habari za kiburi hapa. Angalia mtu anaitwa Penina. Penina alikuwa na kiburi kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa na mtoto. Na akaongea matope yote. Mimi naona naombea kwa jina la Yesu Kristo. Mkibarikiwa mkae tu vile mnaishi. Shikwa na viburi zako hapa tu, utaanguka pa miaka kidogo tu. Ile mama alikuwa na kiburi na alikuwa na ghadhabu. Wewe toka. Wakamnyang'anya kila kitu. Kumbe wenye anagawanya ndio wataenda Kitui kumchukulia title deed. Wenye wanafukuza ndio wataenda kwa maofisi achukue title deed za hizo mashamba. Wale watu maadui wanapokuja wanaambia title ndio hizi, hii shamba ni letu, toka. Mungu akafanya wale watoto wengine kuwa useless. Lakini mwenye alionekana hafai ndiye alienda na akaenda na akarudi na akakuja. Mimi naomba hii nyota ya uongozi ikuangukie kwa familia yako, iangukie kwa biashara yako, ikuangukie kwa kampuni yako, ikuangukie mahali ulipofika tu unachaguliwa. Hata kanisani uchaguliwe, kila mahali popote unagusa tu, ukiingia hivi tu uchaguliwe. Ukienda kuomba kazi na interview katikati ya watu wengi, wacha wewe uchaguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ai. Unaelewa na maandiko? Basi kukainuka maadui. Wazee wakatafuta mtu ambaye anaweza wasaidia, wakakosa nani ambaye anaweza wasaidia. Yaani nasema aje, Mungu wanga anafanya kazi na watu ambao walionekana wafai, watu ambao walionekana kuwa ni useless, watu ambao walionekana hakuna mahali watapita katika maisha, watu ambao walionekana hawa watu hata tukikaa na wao watakuwa ni watu ambao watasumbua wengine hapa. Yaani Mungu anataka kufanya kazi na mtu amakaa kama mtu anaitwa Esther, ya kwamba nilifanya kazi ya nyumba pale kwa mtu anaitwa nani? Mordekai. Lakini watoto wa matajiri wanaingia kucheza mbele ya mfalme, neema inaangukia huyu ambaye anaonekana hafai, na anachaguliwa na anakuwa malikia. Nataka nikuchallenge, nikueleze ya kwamba hivi, wewe usi give up, wewe usiangalie kule umetoka, wachana na wale ambao wanaongea vibaya juu yako wapotee. Mungu atakufanya kuwa kitu, atakufanya kuwa mtu wa heshima. Mungu atakufanya uonekane na hiyo tajiri kwa kampuni yake unafaa, na utachaguliwa na uongoze kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia tena linanitia nguvu kama ile nyundo imeua mchawi. Ya.
Watakaa kugive up mpaka lini? Shetani anakuja na kuambia unajua wewe unajua una barua ya class form 4 peke yake. Mungu atafanya hiyo barua ionekane kuliko mnakuwa na degree. Yes. Hello. Wazee wa Gileadi wakaenda wakamwambia sasa tumeinua mikono kuja utetee. Jamaa aliuliza swali, mnataka kunirudisha kwa hiyo boma ulinifukuza? Saa ingine wachaneni za ovyo. Kile mambo za ovyo kabisa, kuna huruma nyingine ya uchawi tu si ya Mungu. Watu walikuachanga hivyo tu na kufanyia mateso. Alafu wakuchukue rahisi hivyo tu aje sasa? Watu walikuachanga tu hivyo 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 tu bwana, tunaelewa maandiko. Hivyo tu bila ni Wakati hukuwa na kazi hawakuwa anakupigia simu. Hawakuwa anakuambia nakuja kusalimia kwangu tutaenda wapi? Hawakuwa anakuja kukusalimia wakati hukuwa na kazi. Alafu wakati mambo imekuwa mazuri kwako, ndio mambo imewaharibikia, ndio wanakuja. Alafu wewe kuwasaidia utawasaidia, lakini tuweke agreement. Itakusaidia aje? Hata ukienda kukopa pesa mwanga mnaandikania. Hata ukiweka pesa benki unaambiwa umekubali masharti. Hata zile loan mnachukuanga kwa apps hapo chini umeagree, vinya ta, twende. Wazee wale wakaulizwa na huyu jamaa, tumeagree. Nikirudi nitarudi, lakini tutoe kitu kimoja. Mtakubali nikiwe kichwa kwenu. Mimi ndio nitakuwa nasema. Na niliwasomea hapa maandiko kwamba Daudi 16:13 anapewa mafuta, lakini kutoka hapo akienda kuwa Goliathi, anauliza nikiua ndio ni Mungu amenituma, lakini nikiua nitapewa nini? Kuna maswala ambayo inahitaji pesa. Kuna maswala ambayo inahitaji wewe mwenyewe. Ndio ni Mungu amekutuma, lakini kuna maswala mengine yanahitaji kushughulikia mambo za mwili. Akamwambia basi nikirudi na nyinyi mkubali tu. Wazee wakasema ni sawa. Jamaa aliporudi pale akatengeneza boma, familia ikarudi vizuri. Yule alimfukuza akamheshimu, na uongozi ulianzanga hapo kuongoza familia. Na mambo mengi ambayo aliongoza, kusoma habari za Jephthah. Unajua neno la Mungu inasema ni kama moto. Na neno ambao nakuhubiria saa hii iko na pumzi ya Mungu. Mimi haja yangu kukuhubiria ni kwamba nione tu kamoja tu kamekuwa milionea. Si ni kweli? Kaka taache hii madhabahu. Nione moja tu ambao nahubiria leo ashuhudie vile unasema msoto ilienda. Mtu akuja ashuhudie hivyo leo. Hivyo ndio nataka. Kwa faida yako tu. Yaani Mungu atende muujiza leo hii. Mzungu akupigie simu akwambie na travel mwaka mzima, njoo nisimamie mali yangu, njoo simamie kampuni yangu. Njoo uniangalilie hii mambo yangu hapa, nimekuachia kila kitu. Mungu angalia ati umevaa nini, ati uso wako uko aje, angalia ati umetoka wapi. Mungu atafanya kazi na wewe kulingana na vile utamwamini. Na hii roho ikikuangukia leo hii, utaona kibali chenye hujaiona. Wengine watalazimishwa na Mungu mkuwe marafiki. Wengine watakuwa nataka tu mkuwe tu marafiki. Inaanzanga na kule kazini. Mliachana na boss weekend akiwa kisirani, Monday unaingia job mpaka unashangaa, mpaka unajua aki amenisalimia huyu. Imekuwaje? Hii sio. Biblia inasema wakati walimwangalia Stefano na macho, waliona uso wake imechange. Macho yake inakaa kama jua. Yesu alipoenda mlimani tu, Petero akaangalia uso wake, wakaona umechange. Kama wachawi wako na uwezo wa kukuwekea sura ya ngamia. Yule msichana walisema wamemwekea nini? Sura ya mwanaume. Hapa. Akienda kila mahali anakataliwa, akubaliki. Tulimfungua hapa.
Eh? Kama wachawi wanaweza kuwekea hapa roho ya rejection. Mpaka yani mtu akikuona anakuona wewe ni nyang'au. Anakuona wewe ni mwizi, utaniibia. Ukiapia mahali anakuona huyu huyu hapana, huyu hapana. Wanakubandika hiyo roho hapo. Eh? Naelewa? Nataka nikwambie Yesu ndiye zaidi yao. Eh? Nataka leo Mungu akupatie uso ambao utatamanika, uso ambao utapata kibali, uso ambao utakuwa sawa. Popote utaenda uso wako tu nakubalika. Mimi sikuhubiri nikufurahishe, na sikuhubiri ati mashuhuda ambayo inasikia hapa inadhihirisha kweli hapa kuna Mungu. Exodus 31:8. Soma haraka.
Na meza na vyombo vyake na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu ya kufukuzia uvumba na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote na birika na tako lake.
Tufika wapi?
9.
Na madhabahu ya sadaka kuteketezwa na vyombo vyake na birika na tako lake na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutimiza katika kazi ya ukuhani, na mafuta ya kutiwa na uvumba wa manukato mazuri kwa ajili ya mahali patakatifu, sawasawa na yote niliyokuagiza ndivyo watakavyofanya wao. Twende hapo kwa First Samuel ndio tuingie New Testament. Huwa nakuchanganyishia vitabu ndio uelewe. Leo nataka nitie watu mafuta.
Amen.
Leo mtapiga magoti hapa niwatie mafuta ya uongozi.
Amen.
Haki.
Amen.
Biblia inasema tumepewa bure. Tutawapatia tu hii neema.
Amen.
First Samuel chapter 10. Mimi naongoza kwa kazi ya Mungu. Na wewe ukaongoze kwa kampuni.
Amen.
Ama uongoze kwa maisha yako. First Samuel 10:1 to 2. Chapter 10 1 to 2. Soma.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Aje.
Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
Leo nakutia mafuta uokoe boma yenu, uokoe maisha yako, uokoe watoto wako, uokoe kazi zako.
Amen. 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 Amen.
Nitakutia mafuta ambayo ni ya uongozi na siku 7 watu watarudi hapo wakishuhudia, wakisema yale nimeona sijaona.
Amen. Amen. Amen.
Cha verse 7 to 9 nasema nini? Verse 7 to 9.
Basi hapo ishara hizi zitakapotukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe.
Ehe. To 9.
Nawe utatelemka mbele yangu mpaka Gilgali, nami angalia, nitakutelemkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Basi naona aje hapo. Huyu baada ya kupata mafuta 16:13 Samuel hapo inasema wakati Daudi alitiwa mafuta, Roho wa Bwana alikuja juu yake na akaenda kupata uongozi. Wakati alitiwa ile mafuta na Samueli, Roho wa Bwana alikuja juu yake. Hapo ukisoma habari za Sauli naye hapo inasema nini? Alienda kule kwa madhabahuni kwa mtumishi anaitwa Samuel, na alikuwa ameenda kuuliza habari za kazi yake, punda za baba yake ambaye anaitwa Kishi. Na alipofika katika yale mazungumzo ya Mungu na Samueli. Mungu akamwambia huyu mtu ako na hii nyota ya uongozi, muwekee mafuta. Wewe unasema after kupata ile mafuta kuna ishara alipewa kwamba utatoka hapa utapatana na hii na hii na hii na hii na hii. Na hapo mwisho inasema kwamba basi utakapoona hii ishatendeka, sasa fanya uonavyo, maana Mungu ako na wewe. Wakati nilijitambua, wakati utajitambua, na nikakaa hivi nikajua, oh, kumbe mimi ni prophet. Aya, kumbe mimi naweza ponya, kumbe naweza ua wachawi. Hapo ndipo nilichukua hatua ya kwenda na hiyo safari, na nikajua hakuna mchawi yeyote kama hii sauti imetoka mbinguni vitu atakayesimama mbele yangu. Nataka leo ujielewe na uelewe umebeba nini. Naona hii mafuta hii inakutia hapa leo ikupe kibali mpaka ushangae. Nitaiombea ni change. Niseme hii mafuta sasa ikuwe ya uongozi ndani ya watu hao.
Amen.
Unadharauliwa kazini, unatafuta kazi ipatikani. Mambo imekwama. Hii mafuta hii, unajua hata kuwa na kazi yako ni uongozi. Ama vipi? Ufungue kampuni yako. Kama umeajiriwa na hujaajiriwa, ukienda kuajiriwa ufanye kuwa manager huko.
Amen.
Ufanye kuwa mtu mkubwa huko.
Amen.
Maana neno la Mungu umetusomea aje? Mungu si Mungu hata afanye nini aseme uongo. Na hawezi akajuta. Basi wakati ishara zitakapotokea, fanya uonavyo. Maana already Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio naona huyu anaambiwa kwamba na ndugu zako watakusifu. Yuda, hiyo ni 49:8 Genesis. Naambiwa kwamba na ndugu zako Yuda watakusifu. Wana mama yako watakuinamia. Soma usikie. 49:8 Genesis. Inasema nini?
Yuda, ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Mkono wako utakuwa shingoni. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, wakati Mungu anapokuwa anakuinua usifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anapokuinua sasa uende maisha mengine, mkono wako wa kuume usurumie wachawi, usurumie waganga, ponda ponda wote ukiendanga.
Amen. Amen. Amen.
Jesus name we pray, amen. Kutoka chini.